Habari mwanafamilia wa Wasafi Online, napenda kusogezea issue iliyo trend mtandaoni hivi punde kuhusu mwanadada mlimbwende Paula Kajala bana.
Ndio.
Paula Kajala kwenye ukurasa wake wa Instagram amethibitisha kuwa Rayvanny hawezi kubanduka kwake, habanduki.
Vivan Boy.
Vanny Boy hawezi kubanduka. Hivi kuna hizo issues inaweza ikatokea?
Wakati mwingine inatokea, unajua mapenzi yana nguvu sana.
Hiyo issue ni mapenzi au yani ameshampima Vanny Boy kuwa
Yaani kwamba anajua kwamba hiki kitu hajawahi kukiona. Na hata kama
kuna vitu anapewa, yani Vanny Boy inamaanisha kuna vitu anapewa ambavyo hawezi kutoka pale, au sisi wanaume ndio huwa tunawaambia wanawake kuwa siwezi nikatoka hapa.
kuna hawezi kutoka hapana. Wakati mwingine unajua kwa watu wawili kwenye mazungumzo ya kwamba watu wapenzi, umeona, kwa vitu vinakuwepo kwamba mimi unajua nakupenda kama nini, na mwingine anazungumza, unajua maneno yanakuwa naaminisha kitu fulani, jambo fulani.
Bana, Paula Kajala kazungumza, tusikilize. Paula Kajala ni binti mwigizaji, binti wa mwigizaji, yani ni mtoto wa mwigizaji ambaye ni wa movie Kajala Masanja au Farida na producer.
Mtoto wa mwigizaji.
Unajua babake wa gadi producer huyu wa record P-Funk Majani,
Producer. Majani, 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 majani.
ambaye kwa sasa yupo masomoni nchini Uturuki akisoma masomo ya uuguzi.
Uguzi. Yaani Paula sasa.
Paula yani atakuja kuwa muuguzi.
Sawa sawa.
Pendwa na wengi sana. Paula amekuwa maarufu zaidi baada ya kujulikana anatoka kimapenzi na star wa Bongo Flava Vanny Boy,
Vivan Boy, mtu mbaya.
akimpokonya FAYHMA tonge mdomoni. Unajua bana, Paula, Vanny Boy na FAYHMA ni mtu na mzazi mwenza.
Oh,
FAYHMA alimzalia mtoto Vanny Boy, lakini Paula Kajala na udogo wake ule akampokonya tonge mdomoni.
Van Boy. Kwamba hapana.
Umetosha.
Kwamba tulaumiane tu.
Unajua hii issue ipo. Hii issue ipo ya kupokonya tonge mdomoni.
Issue ipo. Lakini inahitaji
Ni kwamba unakuwa umemfuatilia sana chini chini.
kwanza inahitaji ni timing moja makini, kwa sababu ngoja kupokonya tonge timing moja makini sana, kwa sababu itakuwa
Kwa hiyo yani hapo unakuwa unafanya vitu ambavyo FAYHMA alikuwa havifanyi, ndio unamfanyia Rayvanny.
kwa sababu mpaka kumpokonya mtu tonge wao na hesabu kabisa kwamba huyu anakula muda gani na wakati gani na ametoka wapi.
Kwa hiyo inabidi umbadilishie ratiba.
Mbadilishie ratiba.
Lakini Paula bana anaendelea kuzungumza, amekuwa akiwarushia vijembe. Unajua huyu Paula bana, unajua ukizaliwa kwenye familia namna fulani,
Uhuru mwingi.
uhuru mwingi.
Alafu
Amekuwa akimrushia vijembe. Amekuwa akimrushia vijembe FAYHMA bana.
Yaani vijembe maneno maneno fulani hivi.
Mtu wake ambapo safari hii amerusha kijembe kingine akimaanisha kwamba mwanaume wake hawezi kubanduka kwake.
Hawezi kutoka. Yaani ina maana kwamba nikupe nganganga.
Yaani unajua ni ile bana umefika. Yaani hivi. Kupitia Insta story ya Paula Kajala bana ameandika, kwangu habanduki, kwako wala hatoki.
Anatokaje?
Yaani ni mtu ambaye hawezi yaani unajua hii ni yaani sio 100% tu. Ni zaidi ya 100%.
Yaani ninasema 100%.
He, jamani wambea, habari zenu, muwe na siku njema. Yaani ametutakia bana habari zetu, tuwe na siku njema. Unajua ni
Acha kuvimbia yote.
mtu ambaye anajiamini sana.
Na chachu kujiamini. Muuguzi lazima ajiamini.
Lakini bana walimwengu wenyewe walizungumza ya kwao.
Kuzum.
Paula, siku hizi unakula nini? Mbona umekuwa shape? Paula siku hizi anakula nini?
Shepu lime.
Mbona shape limebadilika?
Usiulize maswali, unaanza kuuliza maswali. Wewe, mtu ameenda kusomea Uturuki.
Uturuki.
Sasa kama
Kwa hiyo inamaanisha
kuuliza nini?
surgery.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Bana, yaweza kuwa bana, unajua haya mambo bana nikipenda roho afu kule Weza tu katoka kimya kimya, yani bila mtu.
Ukalala kimya. Yaani ni kama vile labda umeenda Kariakoo. Kule si mengi
Bana, unajichenga kidogo tu fresh, yani nilikuwa naumwa.
chenga kidogo, ukirudi unarudi uko safi. Kama
Lakini mwingine huyu hapa alisema walikuwepo wengi sana waliozungumza kuwa mwanaume hawezi kubanduka kwake, lakini mpaka leo hii hayupo. Hata mama yako kipindi yupo na Harmonize.
Harmoninga. Harmoninga.
Hata mama yake kipindi yupo na Harmonize alizungumza maneno, alizungumza maneno kama hayo, lakini leo hii wako wapi?
Harmonize. Konde Boy, Konde Boy jeshi. Baba, mwanaume.
Mwanaume kumbe sio mtu wa kuamini.
Yaani lakini mimi peke yake. Mimi ndio yani peke yake huwa na
Mwanaume sio mtu wa kuamini make hata yani ametolewa mfano wa ndani kabisa. Unajua sio ile mifano ya pembeni.
yaani kwamba watu wanaohusika kwenye familia yake, alafu shinda lake, yani shinda yani yeah.
Familia kabisa ni watu wale wa karibu katolewa mfano kuwa hata mamake alizungumza maneno kama hayo yanayorudia Paula, lakini leo hii
Maneno kama pale pale. Alafu tena wakati mwingine anasahau kwamba katika hiyo mama yake yule aloachana naye ndio yeye amemchukua.
wako wapi?
Kwa hiyo ina maana ni watu ambao akili inaweza zikawa zinafanana.
Ni kweli, lakini huyu hapa mwingine anazungumza ya kwamba mapenzi huwa yana wakati wake.
Sio sisi, lakini tunukuu. Penzi.
Kuna wakati unaweza ukazungumza maneno kama ulivyozungumza, lakini kuna wakati haya maneno hayatakuwepo.
Uko na yanatoka wapi?
Kwa hiyo kumbe kuwaga kuna muda wake, yani hapa katikati, yani waga kuna muda wa kutamba kuzungumza.
Kuna muda wake unatamba sana. Lakini sawa unaweza lakini pia ana haki yake. Unajua wakati mwingine huo muda ambao unakuwa unazungumza ina maana haitakiwi iweke kikwazo, kwa sababu ukiweka kikwazo unakuwa umeyakosea mapenzi. Mapenzi. Unajua neno mapenzi.
Mapenzi bana, acha upumbavu we mtoto. Komenti hapo, acha upumbavu we mtoto,
Hiyo ngumu sana hiyo. Hiyo ngumu sana.
bado mdogo sana.
Hebu angalia vizuri jina. Unajua anaweza kawa ni mzee wake Frank Majani.
Hapana. So mzee wake sio mtu wa mitandao sana.
Sio mtu wa anaitwa Ima TZ.
Huyu anaitwa Ima TZ. Acha upumbavu we mtoto, wewe bado mdogo sana. Haya mapenzi hayako hivyo kama unavyofikiria wewe.
Kautulie.
Kwani Rayvanny mpaka anakuja kukupata ameshamiliki wasichana kama wewe wangapi?
Na ambao acha tu hawa. Na ambao watu wajui.
Si ndio ameuliza?
Kwa sababu
Yaani kabla hajamfikia Paula ameshamiliki wasichana kama yeye wangapi?
na wakati mwingine tukiangalia hapo kwamba je, kwamba safari yake inaendelea ama safari yake imefikia hapo, kwa sababu ukimwangalia Rayvanny kweli anaweza kama ndio mwisho.
Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa ya Safi Online, na kwamba usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele.
Moja kwa moja subscribe.
Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zetu punde tutakapokuwa hewani.
Ding. Yeah.